Kwenda kuzindua rasmi, na kama nilivyosema.
Kenyatta akatua kwenye ngome bara hii kaunti ya Kirinyaga siku moja baada ya kutua kaunti ya Nyandarua, hapa akizindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Rais akifoka kwa kinywa kinene kuwa vita dhidi ya ufisadi bado vinaendelea hadi tamati.
Sijui hapa kama ma MCA wako area. Mko huko? Muwe chonjo. Ann kuwa chonjo. Unaona yale yanafanyika kwingine huko na huko na huku. Muwe chonjo kulinda mali ya Wakenya.
Aidha, siasa za mwaka 2022 zikajitokeza, huku Kenyatta akisisitiza kuwa hatamuunga mkono mtu yeyote yule kwa azimio la kuingia Ikulu.
Arĩa magoka gũtongoria no Ngai ũĩ. Andũ mathiĩ kahora, gũtirĩ na haraka, tũtigwĩte. Tũrĩ o kuo. Na mwĩre athuri na atumia aya mwamũtongoragia gũkũ matige gũtinda makĩnyingĩrĩra niĩ ndikoragwo na ũru nao. Mareke ndute wĩra wakwa, meterere macio mao ma rũciũ.
Rais akisisitiza kwamba sasa ni wakati wake wa kuzindua miradi, kwani sasa hamwamini yeyote yule katika kuzindua miradi ya serikali. Wakati huo huo, rais akiwataka wenyeji wa Mlima Kenya kumuunga mkono katika ripoti ya BBI ili kutimiza azimio lake la kuwaunganisha Wakenya.
Hata kama tumeshindana, mimi sihami Kenya, Raila hahami Kenya. Sasa haja ya kupigana kila miaka 5 ni ya nini?
Nimekuwa mwalimu hapa.
Yanajiri hayo huku kinara wa ANC Musalia Mudavadi akiwataka Wakenya kuielewa awamu ya pili ya BBI kabla ya kufanya maamuzi yoyote.
Na mimi nahimiza BBI should not be used to divide the Kenyan people. We do not want parallel processes. Let it be inclusive. Let us have one sensitization program so that we don't have parallel movements.
Musalia akisisitiza kwamba yapaswa tume ya IEBC kufanyika marekebisho kutoka BBI.
Gailo Davedi.
Angela Cheror, K24, Wikendi.